Karibu sana Embakasi West, na hapa tuko Umoja One kwenye swimming pool, na leo tumebahatika kupatana na Mheshimiwa George Theuri ambaye ni MP wa Embakasi West, na kidogo ningependa kuelezea shughuli ambayo inaendelea hapa leo. Alikuwa ameorganize tournament ya PS. Kwa wale najua wengi wetu hatujazoea mambo kama hii, tumezoea nchi za ng'ambo ndio wanafanya shughuli kama hii. Kwa hivyo mheshimiwa, ningependa kuuliza nini ilikumotivate ulete tournament ya PS, si ya ball, si any other game, mbona PS?
One, ni poa to understand the fact that kwa ile dunia tunaishi utakuta zile vitu watu wanafikiria hazipay ndio zinapay. For example, unakuta saa hii kwa hii society yetu mara mob utakuta watu zile vitu wanadharau ama wanaonanga ni kama kuwaste time zinapatia watu chapa. Na sisi kwa sababu ya kufanya hii tournament ni kwa sababu tumeona within Embakasi West kuna talent mob sana ya magema. Ukienda kila pahali utakuta sasa hivi vijana ile biashara kubwa wanafanya area ni ma PS na ma pool table. Na nikafikiria for once, kwa nini tusicome up na idea ya kuwa na tournament ya PS, ile mshindi ataenda home na kareward, because mara mingi watu hulipa ndio wacheze PS. So this time tunataka kuangalia kwa nini within sisi tusi make it ona ikue, na because watu wame spend time na kuinvest na PS, pia tukae ni kama tunawa support. Na one of the slogans zetu ni "Every hustle matters." So unacheki wewe unaweza onanga kijana ameshinda kwa hao kila saa ni gamer, but ukiangalia hizo magame za PS kuna zile watu wanga na win na kuna wale wanaishi saa hii wakitegemea hizo magame za PS, lakini hawalipwi hapa Kenya, wanalipwa na currency foreign. So I think it's a high time pia sisi tuende tusonge na times vile zinaenda, instead ya kila saa kusema tuna dupu tona ya ball, volleyball, swimo. Wacha tukame up na kitu kama hii ile vijana watafanya na waone pia ile kitu wanafanya tunawa appreciate.
Kama mnavyosikia Mheshimiwa Theuri ameamua tutoke Kenya tuende Ulayani kidogo, lakini bado tuko Kenya. Sasa mheshimiwa, kwa wale viongozi vijana tunaweza sema Kenya, wewe ni mmoja wao ambao umejaribu kuleta maendeleo tofauti kidogo tuseme. Naona kama hapa umejenga library, uko na music studio, uko na project kadhaa. Hebu tuambie, mbona kuna swimming pool hapa, naona watoto wanafurahia. Mbona hivyo? Mbona si soko? Mbona si vitu zingine?
Unajua ukweli ni kwamba tangu tuzaliwe soko zimekuwa ziko, na just the same way nimeemphasize na what tunafanya leo ni kuthink outside the box, na unakuta mara mingi sisi blame vijana, si wanga tuna blame watu, na ni vipoa tukumbuke ya kwamba si kila mtu atatoshea kuwa footballer, sio kila mtu atatoshea kuwa swimmer, si kila mtu atatoshea kuwa volleyballer. Ni vifiti pia sisi tuna extend scope yetu ya activities zile tunaweza nurture nazo talents za wasee. For example, like now ukiangalia hapa kwa hii swimming pool leo, behind mimi unaweza get kuna watu over 200-300 people hapo unaona wana swim. Hawa watu kama wangekuwa na swim, jiulize swali, ni nini wangekuwa na do? Basically kuna wale wangekuwa kwa drugs, kuna wale wangekuwa idle wanafikiria vile wanaweza ingia kwa crime, but because hii facility iko hapa, mimi na believe hawa watu unaona hapa, vijana unaona hapa, hata wazai kunaweza kuwa na swimmers which wanaweza enda waswimie team fulani na waget chapa out of it. Utakuta hata story ya arts, as much as gava inasema inataka kunacha hiyo talent ya art ama kusupport talent ya art, but ni nini kama gava imedu? Unakuta sisi tunasemanga tu kusupport ni terminology, but in action sense hakuna. So ukicheki studio kama hii tumefanya hapa hivi iko subsidized. In terms of subsidized ni kumaanisha ile kitu iko ni maintenance, that wewe kama msanii hauta feel left out because hauna chapa ya kurecord. Unaweza kama hapo record kama una talent na song yako usonge nayo vipoa. Mtaa kuna vitu mob. Ile tu kitu tuna need kudo sisi kama leaders ni kucome up na ideas different zile zinaweza nurture na zinaweza sprout hii talent unaona within nyinyi, because unaona kama nyinyi sahi maybe nyinyi ni YouTubers, na ile tu kitu mna need ni mtu anaweza wa support, ukute viewership yenyu na vitu zenyu zimeenda juu. Na ni nini mimi naweza kufanyia kama kiongozi? Ukweli sitaweza afford kukupatia do kila saa, but if I do for you a production center pale itakuwa full. Ukienda uchukue vitu zako na kama unajieditia hapa, definitely hata sisi tunaweza kuwa na Embakasi Wood hapa, you never know, because tutakuwa tumekata ile. Wewe utakuta unaweza taka kufanya film production kuonesha story ya mtaa.
Kwa nini vijana wako kwa crime? Kwa nini documentaries zetu? But unakuta kuna pali, as much as uko na equipments, kuna pali huwezi fika because hauna hiyo do ya kukufikisha hapo. So if we come up with this production that wewe unaweza pelekea hata KTN ama Nation uambie nina kitu fulani na wanaona production yako iko level ya juu, definitely unaweza earn something off from there.
Haya, tukibaki bado kwenye shughuli ya leo, nimeona kidogo wenye wako hapo wanacheza hizo games, sijaona walemavu. Kuna shughuli gani wako?
Iko. As much as tunaweza taka ku define na kusema walemavu, hiyo ni clout very sensitive because utakuta physical kuna mtu disability yake ita allow acheze game kama hivyo. For example, mtu ana mikono hauwezi expect akam kwa Tonakai because atacheza na labda achezangi. But pia walemavu tumewa consider because ukiangalia within our constituency, the first ever public primary school iko na facility ya autism ni Embakasi West. Ukienda Buruburu 1 Primary tumejenga a full block, fully equipped, iko na therapy room, iko na hizo equipments zote za walemavu, na hiyo ni primary level. Very soon, God willing, tunafikiria ku raise up that standard to secondary na tertiary level, whereby we want to come up with a building that will help those people, because kuna wale hawezi ongea, wanaweza shona, hawezi wapeleka Buruan kwa block ya autism because need yao. So nikiongea kuhusu disability ni very wide scope, wide scope in sense that lazima tukue very categorically na what, because utakuta kuna blind, huyo blind hawezi mpeleka shule the same na deaf, huyo deaf hawezi mpeleka the same school na, so it depends na ile category na pale need iko. So si ufanyanga research yetu na tunaangalia scope yao pale kubwa, then we help on that.
Kuna wodi inaitwa Mowlem. Kumekuwa na malalamishi sana ati Mheshimiwa Theuri hajafanya maendeleo kama alivyofanya Umoja 1, Kariobangi South, Umoja 2. Kuna yapi ya kusema kuhusu?
Ukweli ni kwamba Mowlem is a very special ward. Nikisema special ward, ni kumaanisha one, the whole of Mowlem hakuna any public facility ile haina kitu inaita tatanishi. One, ni vipoa watu understand the fact that siwezi fanya facility kama hii Mowlem because tuko na issue ya land. Siwezi enda kuweka do ya gava kwa issue yoyote iko na pending court cases ama vitu kama hizo. As tuna speak sahi, watu wamejenga mahao zao Mowlem, utakuta hata saa hii tunaongea hawananga any legal document, na that's why ndio utakuta kila saa ukisikia tractor Kiambu Dandora wanasumbua. How do you expect me to come and put up a library ama music studio like this? Already Mowlem tuko na one primary school. Hiyo shule moja ya Mowlem ndio tunatry kucompress vitu zetu hapo. Kujenga police post Mowlem, we had to go to a well wisher atudonatie land, wacha takubai kutudonatia pale Pisma. We talked to the church, Reverend Kim, Bishop Kim akatupatia a section of his land because yeye yuko na bona fide title deed, different from that Kiambu Dandora wako nayo. So for me, Mowlem, as much as tunaweza taka kuput more public facilities in terms of shule, secondary school na vitu kama hizo, but the issue is land, because even the student and teacher capacity lazima to consider. Just imagine a teacher marking 120 books in one lesson. It's not possible. So for me, I'll have to put up more classes until ndio unaona hata sahii tukienda Superloaf, hata staff room yenyewe we had to do it in a class because that's not a priority for now. The priority is to make sure that that class capacity comes to 60 to 50, just like normal school. But I cannot rush there and start doing some other things which are not needful to the school just for the sake of to please people. For me, to put up a studio in Mowlem, I'll be unfair to Superloaf Primary School because right now as you are talking, we did a toilet block. Still, the toilets that we have, the student capacity cannot fit there. The scope of land in Mowlem is like two acres. For 2 acres, I'll have to make sure, first of all, I feed the entire school to get the most basic facilities that they need for me to start putting up extra facility. Unaona kama sasa Umoja 1, nikichukua hii sehemu ni put swimo, angalia shule. Classes nikijenga pale, bado space tuko nayo. But Superloaf, if I do a studio, that means watu hiyo watatokanga shule wanasimama wote hivi kwa parade because hawana pahali pa kucheza. The land issue. Unaona? So it's not just about saying Mowlem, Mowlem tumeachiliwa. The question is, where is the land? In Uhuru we have land. Unaona, in Umoja 2 we have five public primary schools zile ziko na over 5 to 6 acres of land. Mowlem, we are talking about 2 acres. So will I be fair enough to come and put a studio, yet our classes unakuta mpaka watoi wanakaa chini kwa floor?
Sasa mheshimiwa, tukimalizia, ni yapi ambayo unaona utafanya ambayo maybe anaweza tusaidia kutatua shida kama hiyo kuelekea mbele?
Let me be very honest with you. Mowlem, we have brought the matter kwa Lands Committee. Na I'll tell you for free, wameshindwa. Because as you're speaking right now, kulikuwa na ile titling program ya gava. Mowlem haijaguzwa. The only place imeguzwa ni KCC. So I'll be lying to you guys because as we are talking, that's a conflict of court. Because we are talking about Kiambu Dandora and other people who are in court to say this land belongs to me. So hiyo tussle until resolved by court. And you know the court is I win, I go back to court. So when are we expecting that? So hata mtu akipiga campaign aanze kusema nitawapatia stakabadhi.
Your final remarks as we close.
Final remarks ni kwamba election ina come na ina go. At the end of the day lazima kuwe na winner na kuwe na loser. What mimi nitaurge watu wote ni let's live as brothers and sisters. As much as I support Theuri, as much as I support huo mwingine, kuna kesho. Vijana tusitumiwe na wanasiasa, tusipigane juu ya siasa, na si lazima unisupport, si lazima usupport huo mtu mwingine. Wacha democracy prevail, na at the end of the day what ina matter ni vile wewe utaishi, because leo mimi ndakupiga right, kesho wewe ndio utakuwa unapeleka mtoi wangu hosi. So siasa isikami tutenganishe, na mimi sitaki kuambia mtu asupport hii ama asisupport hii. Wewe kuwa in the right mind saa zile una make any decision, but useme choices pia ziko na consequences. Tusidanganyane, choices ziko na consequences, na wewe do the right thing, na ukishindwa kubali umewaiwa, na ukishindana kubali umeshinda, move pamoja na wale umeshinda, because ilikuwa ni competition. Competition si uadui. Wewe kudiffer na mimi si kumaanisha unani hate, labda ni mimi sija kuconvince enough. So tusifike pahali tunauana, tusifike pahali tunachapana kwa sababu wewe ni wa hii team na huyu ni wa hii team ingine. Si wote ni brothers na sisi ni sisters. Tusifike pahali pa Rwanda kwa sababu ya siasa. Ndio mimi nawaambia politics ukam na inago. Kitu ya maana ni vile wewe kesho after politics utaenda ufungue biz yako. Biz yako isichomwe kwa sababu ulikuwa una support mtu fulani, ama juu ni mtu fulani ameingia na huko unamsupport, yeye anakuweka down. Tulive kama brothers, ikuwe ni kama ball.
Politicians ni wasaliti tu.
Kuna moja natambua, yopiga wera ya kishua.
Niambie kitu moja unajua, amewaifanya tu for sure.
Bursaries za seko na colleges, hata short courses amezifix.
Watoto wanapata hizo benefits.